Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam dhidi ya Yanga. Yanga wakiwa wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa wageni wa Azam FC na wakitoka kujeruhiwa na Masupa Nkurukumbi Kagera Sugar kwa mabao 3-0. Walipoteza kwa mabao 2-0. Lakini mchezo wa kwanza wa msimu uliopita waliweza kushinda kwa bao 1-0, bao la Mrisho Khalfan Ngasa Anko, kitu ambacho kinafanya mchezo hii leo kuwa na utamu wake na burudani ya aina yake mpaka kufikia sasa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Azam FC wamekwisha cheza michezo 14, huu ni wa 15, wakiwa wamekwisha shinda michezo 9. Nafasi ya tatu ndio waliopo baada ya kupata alama 29. Kikosi cha Yanga na Azam wakiwa wanapeana mikono kusalimiana, uungwana ukiwa unatawala kabla ya mchezo, na kocha Aristica Cioaba akiangalia namna gani ya kuweza kuipa timu yake ushindi katika michezo minne mfululizo kama atafanikiwa kupata alama tatu katika mchezo huu. Katika mchezo uliopita alishinda 2-0 dhidi ya Lipuli. Ameanza kwenye kikosi cha kwanza sambamba na Obrey Chola Chirwa, lakini pia Idi Selemani katika safu ya ushambuliaji, wakati safu ya ulinzi ikimkosa Yakub Mohamed, lakini Oscar Masai na Daniel Amoah wakisimama katika roho ya safu ya ulinzi ya Azam Football Club, na kocha akiamini kwamba kwa vijana wake hawa wanaweza akapata matokeo mazuri. Shafi Mohamed ni line 1 na Kasim Mpanga ni line 2, wakati LSC ni fourth official. Na kwa upande wa Young Africans, safu ya ulinzi inamkosa Kelvin Patrick Yondan na Lamine Moro Ali Mtoni wakiongoza safu hiyo kwa upande wa ulinzi wa katikati, na kushoto akisimama Jafari Mohamed, wakati upande wa kulia akisimama Juma Abdul Jafari Mnyamani. Ikiwa na kikosi cha kocha Luke Emiel ambaye anaingia katika mchezo wake wa pili leo hii akiwa sambamba kabisa pale na Charles Boniface Kwasa Master. Kabumbu inaanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Karibu sana katika burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo mkubwa kwelikweli, Azam FC dhidi ya Yanga katika moja ya michezo mikubwa na mizito. Kocha Luke Emiel na mwamvuli wake. Haya, nafasi nzuri sana, Balama Mapinduzi akapita moja na Molinga Falcao wakwenda nje, goal kick. Build up safi sana iliyekwa, lakini mpira mzuri ambao uliwekwa na Mapinduzi Balama kwa David Molinga, hesabu zake hazikwenda sawa sawa, akajikuta anacheza ule mpira lakini unakwenda nje. Molinga ambaye ana mabao 4 mpaka hivi sasa kwa Young Africans. Haya, Zari ilikuwa Chilunda, limekuwa sila mentali ukwenda nje ule mpira, cheza cross moja ndani huko, cheza Lamine Moro. Hans Mabena anasema umechezwa mpira, Bruce Kangwa anaujaza ndani huko, cheza tena Lamine Moro, eka mpira moja ndani huko, nafasi ile kwenda nje. Salum Bakar Salum anajua kwamba anaweza kufanya vitu kama hivi na akathubutu kufanya, lakini hesabu zake hazikwenda sawa. Kwa kurushwa kuelekezwa Azam, amsharusha Jafar Mohamed kwa David Molinga. Mwenza anasema amecheza kama dhambi, akiwekwa chini visivyokuwa halali. David Molinga Falcao. Molinga. Molinga! Cheza unabonga mtapa panya ule. Almanusra. Shikalo anapeleka huko huko. Molinga offside. Akighadhibika kweli kweli. Chilunda. Cheza mpira moja mbele huko. Anautoa nje. Juma Abdul Jafari Mnyamani. Bruce Kangwa kushaweka ndani kwa na upanguza.
Yani kama ni nyoka amejigonga mwenyewe mapema sana. Wanatangulia Azam Football Club. Farouk Shikalo alichoona ni mpira tu kudondokea katika wavu wake. Dakika ya 26 wanaoanza kushangilia ni wana lamba lamba Azam Football Club. Kona iliyopigwa akaipangusa Farouk Shikalo, lakini ikaja ikadunda kwenye miguu ya Ali Abdul Karim Mtoni Sonso na kujaza mwenyewe kambani. Abdallah Kheri Sebo alijifunga katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam tarehe 28 mwezi wa 5 2018. Wanaenda tena Azam FC. Chirwa anautambuka tena. Obrey Chola Chirwa kwenye nafasi, anajaribu kuingia tena kwenye kisanduku. Chirwa akampira moja ndani huku unapitiliza kwenda nje, ni wakurusha kuelekeza Azam FC. Alikwenda kumtabisha Jafari Mohamed, lakini mpira wake Obrey Chirwa ukapita pasi na kuguswa na mtu yoyote. Kaseke Juma Abdul Jafar eza mpira moja ndani huku anakwenda kutoa nje mlinzi Oscar Masai. Juma Abdul cheza kona moja ndani huku inakuja kucheza kwa kichwa Chilunda yule. Tena nyingine ndani huku inakuja kucheza mlinda mlango Razak Balora. Kwa Salum Abubakar Salum. Kasi ni nzito kweli kweli. Mwamuzi anasema amechezeka madhambi na ni mpira wa kutenga kuelekezwa Azam FC, akichezewa ndivyo sivyo. David Molinga Falcao alikwenda kwa nguvu zote kwenda kuwania mpira ule nahodha wa Azam FC Salum Abubakar Salum. Changamoto ambayo imekwenda kumpa maumivu mshambuliaji wa Yanga David Molinga. Mashabiki wakiwa bado wanaendelea na ya kwao, mvua ikiendelea kunyesha, lakini wao hawaoni lolote. Upande huu kukiwa kuko kimya kidogo, je, kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu zaidi. Akichechema na mguu wake ule akionyesha kwamba ni maumivu makali ambayo anahisi. Kwa Juma Abdul Jafari Mnyamani anajaribu kuwekewa tena. Juma Abdul anaingia kwenye 18 lakini inachezwa kiumahiri na Oscar Masai. Tena kucheza kona ile, mlinzi wa kulia wa Yanga Juma Abdul Jafar ameanza fupi, ikiwa tena Juma Abdul jaza mpira moja ndani huko anaucheza Razak na kuondosha Bryson Raphael. Niyonzima kwa Papi Kabamba Shishimbi, Shishimbi goal kick. Alitengeneza nafasi Molinga na Niyonzima akautenga ule mpira kwa Papi Kabamba Shishimbi ambaye jaribio lake halikumbugudhi mlinda mlango Razak Abalora akisema doze doze doze. Dakika 1.5 kati ya mbili ambazo zimeongezwa tayari imekwisha ondoka. Watu wakijaribu kula ukwaju kule. Hao ndio mashabiki wa soka, watu wakila ukwaju na ice cream za Azam, wakati mashabiki wa Azam wakipiga jeramba jukwani. Poka mwiliki wa mpira ule, na mwamuzi Hans Mabena anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwenye kipindi cha pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na Hans Mabena akiwa anaanzisha kabumbu kwa awamu ya pili, Azam FC wakiwa uongozini na wakienda half time vifua mbele, wakiangalia jinsi gani ya kuweza kulinda uongozi walionao na kuwa ushindi ama kuongeza mengine. Na Shaban Idi Chilunda weka pasi ya kisigino ile, anakwenda kukwanyuliwa standard ile Shaban Idi Chilunda, na Mwamuzi Hans Mabena anasema ni free kick kuelekezwa Yanga. Alikwenda kula zote Juma Abdul Jafari Mnyamani katika harakati za kwenda kufanya udhibiti kwa Shaban Idi Chilunda. Ikathibitika kwamba amecheza ndivyo sivyo. Weka pasi moja ndefu kumtafuta Obrey Chola Chirwa. Ditram Adrian Nchimbi Duma anaingia kuchukua nafasi ya Papi wa Rwanda PS Machine Patrick Sibomana kwa upande wa Yanga. Shaka mpira moja ndani huko anakamata Balora. Anakimbilia mpira ule Idi Selemani. Anafanikiwa kuwahi, ni yeye dhidi ya Jafari Mohamed. Anawekwa chini na mwamuzi anasema ni mpira wa kuelekezwa Yanga. Amechezewa ndivyo sivyo Idi Selemani, Idi Nado. Bruce Kangwa. Kona. Ameucheza Faruk Shikalo na kutoa nje. Hivyo ni kona kwa Azam. Alitaka kupiga mwenyewe na kujaza wavuni Bruce Ambrose Kangwa. Kangwa mpira moja ndani anakamata tena Faruk Shikalo. Azam FC wanakwenda kufanya mabadiliko na wanamtambulisha rasmi Never Tigere, mchezaji wao mpya waliomsajili kutoka FC Platinum ya Zimbabwe. Bado haujaondoka sawa sawa, anaushusha chini vizuri sana na anachezewa ndivyo sivyo Deus David Kaseke. Free kick kwa Yanga. Alikwenda kucontrol vizuri sana lakini Salum Abubakar Salum. Ni David Molinga kuwa nyuma ya mpira ule. Molinga kwenda nje. Cha kwenda nje, lakini Razak anafoka, kuna kitu akikwenda kama alivyopanga. Nafasi ya pili ya mpira wa kutenga ikipotea kwa David Ndama Molinga Falcao. Kwa Jafar Mohamed, Haruna Niyonzima. Pinduzi, pasi nzuri sana ile kwa Deus David Kaseke. Kona. Ye mwenyewe akitabasam, aliona kwamba alikaribia kwenda kuisawazishia Young Africans. Alipiga hesabu zake akapiga, lakini kagusa mtu. Mapinduzi Balama kushajaza ndani huko anacheza Daniel Amoah. Papi anafanikiwa kuondoka na mali ile. Papi Kabamba Shishimbi atafanya nini? Kisha utenga ule kwa Ditram Adrian Nchimbi. Juma Abdul Tigera anautoa nje. Mboto anaonekana kama vile moja ikai mbili na goma goma kwa mbele akigeuka nyuma. Juma Abdul kushaweka ndani huko. Kona nyingine. Jaza kona moja ndani huko. Kichwa cha Lamine Moro na kwenda nje. Mashabiki wa Yanga bado vichwa vipo chini. Anapoteza umiliki wa mpira ule kwa Daniel Amoah. Anakwenda kupambana pia Bryson Raphael, lakini anatoa mmiliki wa mpira ule. Ditram anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa Azam FC. Mwamuzi Hans Mabena anaonekana kwenda kupambana Bryson Raphael, lakini akajikuta anacheza miguu ya Ditram Adrian Nchimbi. Mwamuzi Hans Mabena kuamuru kwamba ni mpira wa kutenga kuelekezwa Azam FC. Haruna kushaweka pembeni kule, jazwa cross moja ndani huku. Namna gani?
Boy. Unatengwa ule mpira kwa Never Tigere. Sasa anafanya nini? Anakuja kucheza Jafar Mohamed na kutoa nje. Shaban Idi Chilunda akienda bench na nafasi yake kuchukuliwa na Donald Dombo Ngoma ambaye naye pia alipita Yanga kabla ya kwenda Azam FC. Pengine ni katika kona hii inayochongwa na Bruce Kangwa, kona moja ndani kwenda kuguswa, lakini ilikaribia mno kuipa Azam FC bao la pili. Ipe naye Never Tigere anakaa imara. Ali Mtoni Sonso. Ali Mtoni anaonyeshwa kadi nyekundu. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso anaonyeshwa kadi nyekundu. Anatumika kwenye mchezo huu kwa dakika 79 pekee. Anakutana na dhahma mbili katika mchezo mmoja, akijifunga bao ambalo linawaweka nyuma Yanga mpaka sasa. Alikwenda kureact kwa kile ambacho alifanywa na Nicholas Wadada. Wakati Nico Wadada yuko chini, akaenda akaonekana kukanyaga na anakwenda nje. Nyota wa zamani wa Lipuli Ivana Paluhengo, Ali Abdul Karim Mtoni Sonso kwa kuoneshwa kadi nyekundu. Anazidi kutoa mzigo mzito kwa timu yake. Michezo miwili kwa Yanga, kadi mbili nyekundu. Mchezo uliopita walipata kadi nyekundu na wakapoteza kwa mabao matatu. Hans Mabena akienda kuonya mwingine, na huyu ni kocha Luka Imel akienda kuoneshwa kadi ya njano na mwamuzi Hans Mabena kwa kile kilichoonekana na mwamuzi kwamba hakustahili kufanya. Ngoma Never Tigere anajaribu kuingia, anakwenda chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Juma Abdul jaza majalo ndani huko Molinga Falcao anakwenda nje mpira wake. Never Tigere anafanikiwa kuondoka, mpira bado ni wa kwake. Anawacha kwa Shua bwana, ikiwa tena Never Tigere. Yule Donald Ngoma, mwamuzi anasema ngoja kwanza. Papy Kabamba Tshishimbi inaonekana anatweta kweli kweli. Alikwenda kupambana hapa na Donald Ngoma. Ngoma akafanikiwa kuondoka na mali, akamwacha yeye kwenye nyasi. Huku juu ni mashabiki wa Azam FC tu ndio ambao wanarukaruka na kucheza, na hawa wengine nao pia wakifurahia kile ambacho Azam FC wanacho mpaka sasa. Nyuso zikionekana kuwa ngumu, zikionekana kukosa tabasamu za mashabiki wa Yanga. Mvua imekata lakini bado wameloa. Ndio vilivyo, vumilia mama, ndio hali ya mpira, hakuna namna.
Miliki wa mpira ni wa Young Africans, Shikalo Lamine Moro, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima jaribu kuichop mbele kule, wakiwania Ipe na mzee anasema amechezeka madhambi, ichezewa foul Bruce Kangwa, na ni mpira wa faida kwa Azam FC. Kwa nia mpira zile kenda kuruka na mkono wa Ipe ukaonekana kwenda kutoa kashikashi kwa mlinzi wa kushoto wa Azam FC, na akienda kupatia huduma ya kwanza. Machela nao pia amekwisha ingia kwa ajili ya kumnyanyua na kumpeleka nje kwa ajili ya matibabu zaidi. Bench la Yanga lina ukosefu kama si upungufu wa tabasamu, matokeo yakionyesha hivyo. Msemaji kasema, msemaji kashika tama. Taweka nyuma kwa Nicholas Wadada, anatisha na anakwenda mbele. Nicholas Wakiro Wadada kushaingia ndani, kwenda kulia kibuyu kile. Mwamuzi anasema ni kona, akighadhibika kwelikweli Jafar Mohamed, dakika moja ikisalia. Mabadiliko akifanya na sasa akienda kuingia, wenyewe wakimuita Kabaye Masud Abdallah kuchukua nafasi ya Idi Selemani Idi Nado. Kushaanza Never Tigere jaribu kuomba 1-2 ile, kataa Yanga, cheza kwa kisigino na anapata mpira wa kurusha Young Africans. Zimekwisha. Naam, kabumbu inamalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Azam FC wakipata ushindi wa 4 mfululizo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Furaha ikitawala Azam, majonzi yanatawala kwa Luke Aimel. Mchezo wa pili mfululizo akipoteza tangu kuichukua Young Africans. Michezo miwili wakiruhusu mabao 4 pasi na kufunga bao lolote. Furaha kweli kweli kwa Azam FC na kocha Aristica Cioaba in particular. Lamine Moro pamoja na wachezaji wote wa Yanga wakishuhudia timu yao ikipoteza mchezo wa pili mfululizo. Mashabiki wa Yanga tabasamu liko mbali mita 10,000. Hakuna anayemwia kutabasamu, wakighadhibika kweli kweli kwa kile ambacho kimetokea.